Nataka nikuulize hivi kwamba hivi ulishawahi kujiuliza kwenye maisha yako kwa nini kila siku hali ya kwenye maisha yako inazidi kuwa ngumu, haieleweki? Mambo yaliyoonekana kupanda, kufanikiwa, lakini sasa hivi yameanza kushuka na kutoeleweka. Nataka nikuulize hivi kwamba mambo yale ambayo hayafanikiwi unahisi ni kwa nini? Leo nataka nikwambie hivi kwamba mambo yako hayafanikiwi kwa sababu unaishi maisha ya chini sana. Ndoto ni ndogo sana umezibeba kuliko uwezo wako wa kufanya mambo makubwa na kufanikiwa sana. Watu waliokuwa na ndoto kubwa lakini wakashindwa kuzitimiza, wakaanza kuzichana na kuwa ndogo sana, hao watu hawajawahi kuwa watu wa kawaida. Leo wanaishi kwa majuto na majonzi. Ndio maana nataka nikwambie au nikuulize hivi kwamba wewe una uwezo kukaa kwenye grasi ukaenea? Hivi wewe una uwezo wa kupenya kwenye tundu la sindano ukapita? Si hauwezi. Kwa kitu chochote ambacho hakieleweki kidogo, unapojilazimisha kuingia, ina maana kile kitu kitakuumiza. Watu wengi hapa duniani wanapata mateso, wanapata maumivu kwa sababu hawaishi viwango vile ambavyo Mungu amewatuma kuja kuishi hapa duniani. Watu wengi wamepangiwa ukuu, kuwa nyota, waliofanikiwa, kuwa juu, kutawala, lakini watu wanazidi kutawaliwa, watu wanazidi kuishi chini, watu wanazidi kuishi kama watu wa kawaida. Kwa hali hiyo, lazima kila siku uwe unajuta, kila siku uwe unaumia, kila siku uwe unateseka, kwa sababu hauishi kiwango kile kikubwa cha Mungu na utabiri wa Mungu anaokutabiria. Ni lini utaanza kuishi kama mtu mkuu badala ya kuishi kama mtu wa kawaida na aliye chini, ili baraka za Mungu zile zile za ukuu zikupate na ufanikiwe kirahisi? Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.